Amefanya kazi kubwa, amecoordinate na maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na utaalamu wa kuzima moto. Kusema kweli, wewe mwenyewe unaiona kazi ambayo wamefanya jeshi la zimamoto. Sisi jeshi la polisi, nafasi yetu ilikuwa ni kufanya kitu kinaitwa crowd control, kuhakikisha kwamba kunapotokea majanga, wapo watu ambao wanajifanya wanachukua fursa ya kufanya matukio mengine ya kihalifu, wizi. Huku watu wanazima moto, watu wengine wanataka kufanya wizi. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tumehakikisha kwamba usalama unaimarika, lakini vifaa vinavyokuja kuzima moto vinakuwa salama, na wale askari wa jeshi la zimamoto ambao wanafanya shughuli ya kuzima moto wanakuwa salama kwa upande wa kijinai. Hilo ndio kazi ambayo sisi tumefanya. Kwa hiyo mimi nampongeza kamanda mwenzangu wa zimamoto pamoja na vikosi vingine vilivyoshiriki. Kazi imekwenda vizuri, wamejitahidi kwa kadri inavyowezekana. Hatujapata madhara mengine zaidi ya eneo ambalo tumelishughulikia.
Moto wametoa walinzi ikiwa kwenye saa 11:30 kuelekea saa 12, ila chanzo cha moto hatujajua ni nini. Baada ya kupata taarifa hizo, tumeita watu wa fire, ndio tuko kwenye zoezi la kuzima. Vitu vilivyoungua bado hatujajua hasa vina volume gani. Ni kiwanda cha magodoro ndio kilichoungua. Kuna sehemu tatu kule kwenye partition zingine kule hamna kitu chochote kilichoungua ambacho kiko ni upande wa steel. Kilichoungua ni upande wa magodoro pamoja na mashine za kuzalisha magodoro na nini.